Baada ya wiki iliyopita rapa wa Marekani P-Diddy kukamatwa kutokana na kesi zinazomkabili za uhalifu na usafirishaji wa binadamu pamoja na kuwatumikisha kingono kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikaanza kusambaa video ambayo alifanya 1999 akitabiri kwamba ipo siku moja atakamatwa kutokana na vitendo vya hovyo vinavyofanyika kwenye pati zake. Katika interview hiyo alisema kwamba hakika wataenda kunikamata, tunafanya starehe zote hizo kwa sababu tu ya kupata wakati mzuri, alisema Diddy, ambapo miaka 25 baadaye amekuja kukamatwa kutokana na pati zake na kushtakiwa kwa makosa ya njama za uhalifu na usafirishaji wa binadamu kwa kuwatumikisha kingono. Lakini wakati Diddy amekamatwa, kwa mujibu wa AP, ngoma za Diddy zinatajwa kuwa mauzo yake yameongezeka kwa zaidi ya asilimia 18.3 na kufanya kuwe na taarifa nyingi sana zinazomhusu rapa huyo aliyewahi kuwa mfungwa katika gereza alilopo Diddy kwa sasa la Metropolitan Detention Center MDC lililopo Brooklyn, New York. Amesema kwamba chanzo chake kutoka gereza hilo kimemwambia kwamba rapa huyo hali kabisa chakula chochote kwa sababu ya wasiwasi ya kwamba mtu anaweza kumuua kwa kumwekea sumu kwenye chakula. Ikumbukwe pia ishu ya msosi ilizungumzwa wiki iliyopita na aliyewahi kuwa mkuu wa gereza hilo zamani akisema kwamba Diddy anabidi awe makini sana kwa sababu wafungwa wengi wanataka kumuua kama sehemu ya kuonyesha ubabe wao na kupata heshima kubwa kwenye gereza hilo. Na kwa sasa Diddy yupo kwenye gereza hilo la MDC Brooklyn baada ya kukosa dhamana na anasubiri kusikilizwa kwa kesi zake za jinai za makosa ya kingono ambayo yanamkabili. Lakini rapa Kanye West amesema kwamba yanayofichuliwa kwa sasa kuhusu rapa Diddy alishawahi kuyasema miaka miwili iliyopita ila akaitwa kichaa. Anasema aliyokuwa anayafanya P Diddy yanatokana na masharti ya jamii ya siri ya Illuminati inayomuongoza. Kanye akaendelea kusema kwamba mfumo ni rahisi tu, kwanza wanakupa nguvu ili waweze kukucontrol, na pale watakaposhindwa kukucontrol wanakupoteza na kukunyang'anya kila kitu. Lakini West pia akataja baadhi ya mastaa ambao wanaongozwa na Illuminati wakiwemo Meek Mill, Diddy, Jay-Z, Beyonce pamoja na Dr. Dre. Lakini pia akanukuliwa akisema kwamba Illuminati wana hasira juu yangu kwa sababu wameshindwa kunicontrol. Wanaweza kumcontrol Jay-Z na Beyonce, Diddy na kila mtu, lakini sio mimi. Wanataka mimi niwe kama Kanye West, lakini mimi ni Ye. Mtu pekee anayeweza kunicontrol na kunivunjia heshima kama akitaka ni Mungu tu. Akasema pia mama yangu leo hayupo kwa sababu alimtoa kafara. Michael Jordan alimtoa kafara baba yake, Dr. Dre alimtoa kafara mtoto wake wa kiume. Kama ukiwa Hollywood unatoa kafara nyingi ili tu wakupe nguvu, umaarufu na pesa, alafu wanakucontrol, unakuwa chini yao. Mungu ananipenda na ndiyo maana nilimrudia na kuwa Mkristo. Yeye akamaliza kwa kusema kwamba nilipokataa kuwa chini yao hawakuwa na chochote cha kutumia dhidi yangu, na badala yake walichukua kila kitu nilichonacho ikiwemo dili la Adidas. Baada ya kuchukua kila kitu, jarida la Forbes lenye chuki dhidi yangu lilikuwa la kwanza kuchapisha taarifa kuwa utajiri wa Kanye ni dola milioni 400, na niliishia kucheka tu kwa sababu mimi bado ni bilionea. Yesu ni mfalme na Mungu ananipenda, hivyo nasema ukweli huu, ikiwa Mungu yupo upande wangu basi hakuna kitu kitanitokea. Hayo ndio ambayo ameyasema Kanye West ama Ye kama ambavyo amekuwa akijiita kuhusu ishu za rapa Diddy. Lakini katika upande mwingine inaonekana rapa Meek Mill anataka kuweka mkwanja mrefu ili kufahamu kiundani zaidi jina lake linahusishwaje katika kesi za Diddy. Meek Mill kupitia ukurasa wake wa X amedai kwamba ataweka kiasi cha shilingi dola 100,000 sawa na milioni 273 kwa wapelelezi ili kufanya uchunguzi ili kufahamu watu wanaohusika kuzipa nguvu media kumchafua kwa kusambaza taarifa zinazomhusianisha jina lake katika kesi za kingono za Diddy. All in all, Diddy bado yupo kwenye gereza la MDC pale Brooklyn, New York, akisubiri dhamana kwa kesi zinazomkabili. Mimi ni CD4 Tanzania underground wa mtani kwetu. Ni follow kupitia Instagram, Facebook, X pamoja na TikTok kwa jina la CD4_Tanzanian. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel ya Geric Media Live, Party of Your Smile. See you.